Viongozi inatosha, ni muda wa kufurahi mashabiki wa Simba. Ni maneno ya mchambuzi wa soka anajulikana kwa jina la Ricardo Momo, ambapo kupitia kipindi cha Kishamba Media ameweza mdau wa soka nchini Ricardo Momo ametoa maoni yake kile kinachoendelea kwenye kikosi cha Simba, akisema inatosha kwa viongozi wa Simba kuwajibika na kujitoa kwa ajili ya timu kwanza. Akizungumza na ripota wa kituo hicho, ameweza kusisitiza kwamba inatosha wao kudanganywa na kutofanya vizuri kwa misimu minne kwenye mashindano yote haswa ya ndani. Haya yamejiri baada ya mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji kutoka hadharani na kusema wapo njia sahihi, wasitolewe kwenye malengo yao. Kwa mjibu wa Ricardo Momo, anadai kwamba kwa takriban miaka minne au misimu minne Simba imekuwa ikidanganywa na viongozi kwamba itafanya vizuri, huku viongozi wakiwa ndio wanafurahi zaidi, wanafurahisha kutokana na kile ambacho wanakipata. Ila safari hii Ricardo Momo ameweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba sasa wafanye inatosha, watengeneze timu ili iwafurahishe mashabiki, kwa kuwa wamewadanganya kwa muda mrefu sana, na kama kunufaika wamenufaika kwa muda mrefu, kwa kuwa kile alichozungumza mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji cha kudai kwamba ametoa bilioni 87 huku mashabiki wakiwa bado hawana furaha, basi natosha, basi waweze kusajili wachezaji ambao watawapa furaha angalau hata mashabiki, tofauti na sasa ambapo mashabiki wengi na wapenzi wamekuwa njia panda, hawajui nini cha kufanya na wapi waelekee. Kwa mjibu wa Ricardo Momo ambaye amekuwa akichambua tofauti tofauti, akidai kwamba sasa namnukuu, akidai kwamba sisi mashabiki wa Simba tunahitaji sasa tufurahi, sisi viongozi wamefurahi kwa muda mrefu sana, akiwa anamaanisha kwamba viongozi wanafanya vitu ambavyo wanajifurahisha wenyewe, yani kwa upande wao wanafurahia, ila kwa upande wa mashabiki hawafurahii kwa kuwa hawaoni matokeo ambayo yanawafanya wafurahie, ila viongozi wanafurahia kwa kuwa wao maslahi yao yapo pale pale na wala hakuna mtu anayeweza kuyazuia. Alizungumza Ricardo Momo, mchambuzi wa soka kutokea kipindi cha Sport Arena kutokea Wasafi TV, ambapo aliweza kuwapa maoni na mawazo chanya viongozi wa klabu ya Simba namna gani wanaweza kuendesha klabu.